Msimu huu wamezamiria ubaya sana kwenye ligi kuu soka Tanzania Bara na michuano ya kimataifa ambayo wanakwenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Ukiangalia sajili ambazo wamezifanya kwenye kikosi hicho inatoa taswira ya timu ya design gani ama timu inahitaji nini kuachieve kwenye msimu 2025 2026. Ukiangalia ujio wa mwalimu unaona Ibenge ni miongoni mwa walimu bora sana barani Afrika. Ni mwalimu ambaye amekuwa akihusishwa na vilabu vingi vikubwa. Kwenye miaka kadhaa nyuma unaona Simba Sports walihusishwa naye wakamkosa, Dar es Salaam Young Africans walihusishwa naye wakamkosa. Unaona ni daraja kubwa sana la walimu ambao wenye mafanikio makubwa barani Afrika. Kwa hiyo kuwa na mwalimu aina ya Ibenge kwenye kikosi cha Azam FC kinatoa taswira kwamba ni timu ambayo msimu huu ina kitu ambacho wanatamani kukifanya. Ukiacha hivyo, tukiangalia sajili ambazo wamezifanya Azam FC na wale wachezaji ambao wameweza kuwa maintain kuwabakisha kwenye kikosi chao, mtu kama Faisal Salum kuendelea kusalia kwenye kikosi cha Azam FC, hii inatoa taswira kwamba ni namna gani ambavyo Azam FC wameamua kutoa makucha yao, na sasa hivi wameamua kwamba gharama ambayo wamekuwa wakizitumia kwenye kusajili wachezaji haziendi bure, lazima waachieve chochote, kwa sababu imekuwa ni aibu kubwa sana kuwaona Azam FC wanafanya sajili kubwa, wanatumia gharama kubwa kulipa mishahara, facility zote, wana viwanja vya aina vyote vya mazoezi. Ukienda kwenye kiwanja cha Azam FC pale Chamazi Complex unakutana na viwanja vya design tofauti tofauti. Utakuta uwanja wa vumbi, utakuta uwanja wa nyasi bandia, utakuta uwanja wa nyasi asili, kuna swimming ya kuogelea, kuna gym ya kisasa. Lakini ukiangalia kile ambacho amekuwa kikiachieve kwenye dakika 90 kwenye picha akilingana na kile ambacho viongozi wa Azam FC wameinvest kwa Azam FC yenyewe. Kwa hiyo unaona kwa msimu huu kuna kitu cha ziada huenda wakatuonesha Azam FC. Tuendelee kuwapa muda.